Safi, vipi ndugu?
Safi bwana. Tumeshuhudia mechi hapa KMC Complex Simba wameibuka na ushindi wa magoli 4 dhidi ya Tanzania Prison. Kwako umekuwa ni mchezo wa namna gani licha ya rotation ambayo kocha wa Simba ameifanya, lakini bado Prison ameshindwa kutumia madhaifu yao?
Ulikuwa mchezo mzuri na mchezo ulikuwa bora sana upande wa Simba. Walidominate mchezo, walidominate kwenye kila eneo na waliweza kuenjoy game. Unajua ukiwa timu kubwa ukicheza na timu aina ya Prison unatakiwa cha kwanza uweze kudominate mchezo, uweze kuenjoy game, uweze kufunga magoli mengi inavyowezekana, na vyote Simba wamevifanya. Wamedominate mchezo, wameenjoy game, wamefunga goli nyingi, wamefanya rotation. Leo tumeona hadi akina Chasambi wamecheza, umeelewa? Akina Masinde, manake mwalimu ameweza kudominate mchezo. Na hii nafikiri kama umeiangalia vizuri kwa mwalimu Steve Barker, ni aina ya mwalimu ambaye anajiamini sana na uwezo kwake yeye. Ndio maana unakuta sio walimu wote wanaweza kufanya kile ambacho wamekifanya. Kufanya rotation, unamwamini bwana mdogo kama Masinde eneo la beki na akacheza vizuri. Baadaye wanakuja kuingia vijana wengine wanacheza vizuri, upande wa kulia kaanza Duchu. Kwa hiyo ukiwa na mwalimu akiwa bora, anaamini kwenye misingi yake, anaweza kufanya kile alichofanya. Ila mwalimu muoga muoga ambaye sio bora hawezi kufanya kile ambacho amefanya. Na mimi kila siku nasemaga, kwangu mimi master mpaka sasa hivi ukiacha usajili bora ambao Simba wamefanya ni kumpata mwalimu Steve Barker. Pale ndio sehemu ambapo Simba wamepatia sehemu kubwa. Unajua Steve Barker ukiacha tu kwa kocha, ukiacha tu bora alikuwa nao, Steve Barker ni kama mzazi kwa vijana wake. Yaani pia ni kocha ambaye anaweza kusaidia kipaji cha mtu kiongezeke. Sasa maana halisi ya ukocha uishi tu kwenye kukochi kupata matokeo kwenye dakika 90. Je, na huyu mchezaji wako unamsaidiaje? Unamsaidiaje aweze kuboresha kiwango chake? Umeelewa? Hata mtu akiwa na struggle. Ndio maana ukiangalia Simba, hata Chama huyu wa sasa hivi sio Chama ambaye alianza kuja Simba, kama mnakumbuka. Chama alianza kwa chini sana, watu wanaongea mengi, kachoka mzee, lakini muangalie Chama anavyocheza kila siku zinavyozidi kwenda, maana yake kuna mtu ambaye anapandisha game yake. Muangalie Elie Mpanzu, kuna wakati alipitia nyakati ngumu hapa katikati, lakini angalia Mpanzu wa sasa hivi kati, maana yake amepata mtu ambaye ameweza kumsaidia. Waangalie mtu kama Mligo the way ambavyo leo amecheza, umeelewa, ameperform, umeelewa vizuri. Yaani kila mchezaji wa Simba sasa hivi ukiacha tu timu kushinda, mchezaji mmoja mmoja game yake inaongezeka. Umeelewa maana yake nini? Maana yake wana mtu ambaye anaweza kuwaambia, kuwasaidia kwamba hapa unakosea, fanya hiki, zidisha hiki, boresha hiki, utapanda. Kwa hiyo Simba kwangu mimi hiki kinachotokea ni matokeo pia ya kuwa na mwalimu kama Steve Barker.
Progress yao inaonekana na pengine tunaweza tukashuhudia Simba nyingine msimu ujao.
Kabisa kwa hiki kinachoendelea Simba, kwa sababu hata ukiangalia timu yao wanatakiwa waboreshe sehemu chache tu, ila sehemu nyingi unaona kabisa hapa ukigusa hapana, hapo usiguse, umeelewa? Hii yote kwa sababu ya mwalimu. Kwa hiyo wakiongezea baadhi ya maeneo, wakiendelea kuwa na mwalimu Steve Barker, Simba msimu ujao itakuwa Simba nyingine kabisa, kuanzia kwenye ligi hata kimataifa. Kwa hiyo ulichosema ni sahihi kabisa, na ili uweze kufanya vizuri lazima umaintain kwanza wachezaji wako bora uliokuwa nao, mwalimu wako bora uliokuwa naye, afu ndo ongezea nyama kwenye hayo maeneo unaosema.
Tumzungumzie kidogo Clatous Chama ambaye siku hii ya leo kafunga goli, tuzo nyingine ya tatu mfululizo ya Man of the Match.
Kwangu mimi nilishawahi nimesema juzi tu wiki iliyopita kwamba mimi tangu nianze kupata ufahamu akili kwenye ligi ya Tanzania, baada ya kumshuhudia Haruna Moshi Boban anakuja kushika hilo eneo Chama, yaani sijawahi kuona kiungo mshambuliaji, sijawahi kuona kiungo mshambuliaji mwenye ubora kama wa Chama. Yaani kwenye ligi yetu tangu nilivyoanza kuangalia mpaka leo hakuna hajatokea. Nimesikia juzi ndugu yangu Ali Kamwe akamfananisha na Okelo. Okelo bado, yani kwa Chama bado, yani ana safari ndefu ya Okelo kuwa Chama. Yaani huyo Pacome mwenyewe umeona aliyekuja, lakini angalia alipostaki. Sasa Chama huu ubora haya mazuri kayafanya kwa misimu mingi zaidi ya misimu 7 8 kwenye ligi yetu. Sasa huyu ni mtu ambaye yupo kwenye daraja lake. Yaani mimi binafsi sijawahi kuona mchezaji mwenye akili kubwa, utulivu kama Chama. Yaani Chama utakachofikiria wewe, yani mpira unapokuja ukisema fanya hivi ndo anafanya hivyo hivyo. Yaani wewe mshabiki yani wewe unaucheza mdomoni.
Chama yani anaufanya mguuni. Yani Chama ile pasi apige hivi anapiga anga goli alilofunga leo. Lile goli mpira ulivyokuja wakati Mbisa anakuja, mimi ningesema pale Chama nyanyua kweli. Alafu kwa mguu ambao weak foot, mguu wa kushoto, kipimo sahihi, angalia kile kipimo, unaweza ukasema goli rahisi ukikaa nje, ila ukiwa unacheza yani ile ni maamuzi ya haraka. Yani wakati mpira unakuja ameskani, amemuona kipa anakuja, ameinua macho, yani akili na matendo na macho ya vimeendana. Kwa hiyo ni wachezaji wachache wanaweza kufanya hivyo.
Bwana Mnawela, mimi nikushukuru, nikutakia usiku.
Na mimi nashukuru pia.
Asante.
Haya.